Bwana, Young Africans siku ya kesho wanashuka dimbani, wako pale nchini Algeria katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger. Niko na mzee wa Utopolo hapa pamoja na mashabiki ndakindaki wa Young Africans. Mzee wa Utopolo, naona unaonesha tatu hapo. Vipi kwanza?
Baba mimi niko vizuri. Mimi bwana rais wa heke wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea. Bwana mimi niko vizuri. Tena umefanya lambolea sana bwana Ngwale. Tumepotezana kwa kitambo sana, wazungu wanakuambia long time ago. Long time ago tumepotezana kwenye mechi zile kama tatu hivi. Tulianza na Azam nikalala mbele.
Kala nyoya.
Tukaja dhidi ya Tabora nikala nyoya.
Kala nyoya.
Tukaja Al Hilal Benjamin Mkapa nikala nyoya. Sasa mimi naweza nikasema kwamba rais wa heke wote Tanzania nimepitia katika tanuri la moto.
Umepitia kipindi kigumu sana mzee wa Utopolo.
Yaani sio mimi, mashabiki waliokuwa wengi wamepitia kwenye tanuri la moto.
Tanuli lile.
Lile tanuri lilikuwa la moto baba. Tena ni heri wale mashabiki ambao hawajulikani, kidogo inaleta afueni afueni, lakini sisi ambao tuna majina mjini, kiukweli tulipitia katika tanuri la moto. Tanuri lile si lilikuwa la matofali, tanuri si lilikuwa la mkali ile. Baba tumepata mateso, baba tumepata tabu.
Mkaja mkafufuka kwa Namungo.
Navyokueleza mpaka wenye roho nyepesi walikuwa jezi hizo wavai tena wamezitia kabatini. Lakini kasema hivi, andika jezi ya Yanga inasema daima mbele nyuma mwiko. Twende kwenye kauli ya baba taifa. Ilishasema kukata tamani dhambi kwenye kilimo, kwenye biashara, vyovyote vile kukata tamani dhambi. Unavoaje jezi ya Golden NF? Kama unavyoona nimetokelezea. Unaniambiaje mimi eti nimuogope mtoto wa Mudi kwa sababu anatusema eti niseme nivae jezi ya nyumbani kama anaenda kanisani? Why? Napigilia na unyuka. Kama unavyoona mimi sina nguo nyingine zaidi ya Golden NF za Yanga kaka. Hata rafiki zangu wale kina Allen Limo, Benedicto Loto, Alisante Mayala, Mayunga Mayunga, Tumaini na Tumaini kule. Mboga Mwala Mboga kina Mshauri kule. Waliniambia baba wewe ugongelee, hakuna kuogopa. Wazungu wanakuambia kwenye mechi hizi no street not surrender. Wazungu no street not surrender, hakuna kurudi nyuma, nenda mbele. Na wazungu daima mbele nyuma mwiko.
Daima mbele.
Alafu wazungu wanakuambia ukiwa kwenye vita, wanakuambia kwa Kiingereza sasa inakuambia is a hard way, yani njia ngumu, lakini njia ndio hiyo hiyo.
The hard way.
Is a hard way. Wewe unalikumbuka ile picha, is a hard way. Yani njia ngumu yenye vigingi, yenye mabonde, lakini njia ndio hiyo hiyo, lazima uende. Na sisi tukasema tunakwenda na momomo. Kwa sababu bwana Ngwale, unavyokwenda kufungwa mchezo kwanza unajifunza. Kwanza unavyofungwa mchezo unajifunza mambo mengi, unasema acha inyeshe tuone panapovuja. Kama unavyoona tumepoteza michezo mitatu, watoto wa Mudi wakawa na bweka bweka, wameshinda dhidi ya nani wale? Pamba Jiji. Pamba Jiji, si ndio hivyo bwana? Lakini ukiangalia magoli anaofunga mtoto wa Mudi ni heri usishinde, kwa sababu ukiangalia mechi aliloshinda dhidi ya Pamba Jiji unaona kabisa magoli ya Nyangusage Sambisako mwenyewe. Wamekuja kucheza na nani wale Bravos. Unaona goli, unaona kabisa lile goli la Nyangusage Sambisako mwenyewe. Mimi sina kwambia.
Shinda hata kama moja moja wanashinda.
Nimesema inategemeana goli umefunga goli la Winome la Wiyangasule ama mbeleko mbeleko. Tunakwenda kwenye goli la Pamba Jiji kule. Vinginevyo yani refa angekuwa fair play kule, angechezeza sheria 17, mtoto wa Mudi alikuwa anatoa sera wanagongwa kule. Unaona Pamba Jiji ameshinda goli kabisa, his head, kichwa kamshange, mwisho siku goli limekataliwa la Pamba Jiji kule. Unaona mtoto wa Mudi goli lenyewe unaona chupili chupili kipenati mchongo. Unaona wameshinda magoli ya Nyangusage Sambisako mwenyewe. Ukija kwenye goli la waloshinda dhidi ya Hilal hapa bila refari ule kwa mchongo, goli la Nyangusage Sambisako mwenyewe. Mtoto wa Mudi alikuwa anashona kijola pale. Kwa hiyo sasa nikivuta hizi kumbukumbu kwenye mechi hizi mbili za watoto wa Mudi, naona hawana maajabu yoyote. Mimi wafu wala hawezi kunisumbua. Bwana ha.
Mzee wa Utopolo, mna mechi dhidi ya MC Alger kutokea pale Algeria siku ya kesho majira ya saa 4 usiku, lakini kuna hili swala limeibuka bwana.
La nini tena?
Bencham United bwana, hamjawalipa dola 80,000.
Nani?
Dola 80,000 ile klabu ambayo ametoka Augustine Okra. Dola 80,000 hamjalipa.
Hizi taarifa sisi tushazizoea kaka, tena uwaga zinakuja kwa muda ambao tunakwenda kucheza mashindano ya ndani au mechi za kimataifa. Swala la Okra lijaanza leo kaka. Hata kabla hata hii ligi kuu ya Tanzania bara tulizokwenda kucheza katika mechi 10 10, mechi 10 10 hizi, taarifa ya Okra ilishatokaga long time ago. Mwisho wa siku tulikaa kama wiki tukasikia kafu ya wafungulia Yanga wanakwenda kusajili, tumeona usajili watu wamesajiliwa hapa. Sasa hivi tunakwenda kwenye mechi husika, mechi ya kimataifa kwenda kupeperusha bendera ya nchi. Tunakwenda kuonyesha ukubwa wetu, kwamba tunakwenda kuangalia tulipotelezea wapi kwenye mechi dhidi ya Al Hilal. Wanatokea wapuuzi wachache wanasema kwamba Yanga wamefungiwa kusajili dhidi ya Okra. Unajua, ili uone kabisa kweli Yanga imefungiwa, kwanza inatakiwa dirisha dogo lile limefunguliwa, alafu unaona dirisha kadri siku zinakwenda, yani siku zinakata, zinakata, unaona hata mchezaji hakuna anayedondoka, unaona kabisa Yanga dhahiri kabisa wamefungiwa.
Lakini sasa hivi dirisha linafunguliwa tarehe 15 na sasa mmefungiwa.
Sasa mimi nikwambie bwana Ngwale, nyumbani unapajua, namba zangu unazijua.
Kama litakwenda kufunguliwa dirisha ukasikie vyuma vinashuka havijashuka pale Jangwani, kama unavyoona sasa hivi kuna wachezaji mmoja kutoka Manyema, kuna mmoja anatoka nahisi Ghana, na wote hawa tayari wako Tanzania kwa ajili ya kuchukua kandarasi ya Yanga. Sasa hawa kama ukiona dirisha dogo limefunguliwa, ukaona wiki mbili zimekatika, kuna saini yoyote ya mchezaji yoyote anayodondoka ndani ya klabu ya Yanga, mabingwa kihistoria, njoo nyumbani uniulize, unaambie wanachama, mbona klabu yenu haisajili wachezaji wenye hadhi za juu? Nimekwambia usajili uko pale pale, hakuna anayetupinga. Huyo FIFA unayemzungumzia kwamba sisi katufungia, FIFA ndo sisi Yanga sasa. Ndo sisi.
Yanga ni FIFA.
Kaka, duniani kote kwanza inaitwa Dar es Salaam Yanga African. Sasa Afrika hii inasimamiwa na timu hii moja. Unavyozungumzia ukanda huu wa Ikweta katika bara la Afrika, na ndio maana hii Yanga ikaitwa Afrika. FIFA yupo nchi gani? Si yupo Afrika. CAF hapo nchi gani? Si Afrika. Na hii Yanga inaitwa Afrika. Sasa kwa nini useme kwanza kitu unasema Afrika na yeye anasema Yanga imefungiwa, yupo ndani ya Afrika. Sasa yani mimi ungeniambia watoto wa Mudi wamefungiwa hapo ningekuona sahihi.
Kwa hiyo nyinyi hamjafungiwa na hamdaiwi.
Na nani tumefungiwa na nani anayeweza?
Unataka kusema kwamba hamdaiwi?
Nimekwambia Yanga ukiona inadaiwa basi mbingu yote inadaiwa hii. Yaani ukiona Yanga inadaiwa basi mbingu zima inadaiwa hii kaka. Kaka, mimi nimekwambia hivi, ogopa matapeli mjini. Yanga hii yenye nembo ya kitaifa, Yanga mkombozi katika nchi hii, kabla nchi hii haijapata uhuru, Yanga ni mwana mkombozi, hawa wengine kama maembe tu kaka. Huu ni mzizi ambao umekita mzizi, haya mengine ni matawi matawi.
Lakini kwa nini kila siku Young Africans anafungiwa?
Na siku zote anakwambia mti wenye matunda lazima upigwe mawe, kwa sababu sijawahi kumuona mtu akaenda kwenye mwarobaini akaenda kugonga gonga mawe wala kurusha sonzo kule. Lazima mtu sonzo, kuna sonzo niulize mimi, au nenda kwenye maembe utakuta sonzo, unatafuta labda kwa mfano labda kipande cha mti unakikata kinakuwa kina mita kama futi 13 4, kinakuwa kipisipisi hivi, afu wale watoto utakuta wanavurungumisha nini? Ile inaitwa sonzo, ile ndio inaitwa sonzo ile. Kwa hiyo huu ni mti wenye matunda lazima upigwe mawe. Na hii yote kwa sababu wanaona Yanga yenye manufaa sasa, ili waweze kutupoteza maboya kuelekea mechi husika, ndio zinakuja taarifa za chakubanga kwamba Yanga imefungiwa na FIFA. Kwa hiyo ukiangalia Yanga inavyocheza mechi zile kubwa kubwa zile, zinakujaga taarifa ambao sitofahamu. Utasikia mara sijui nani kaleta hiki, mara sijui utasikia kama unaona tulivyokuwa tunakwenda kucheza na Tabora kule, unaona bana, tumecheza na Azam FC, siku inayofuata kama siku ya pili ya tatu tulikuwa tunakwenda kucheza na Tabora pale. Baba zilivuma habari gani kule? Wakasema Yanga inatumia nini? Inatumia mabomba. Uongo. Kwa hiyo wale wanatutoa mchezoni, tushindwe kufikiria mchezo husika, tuanze kuwafikiria cha kubanga cha kubanga, na sisi tushasema tukisikia taarifa yoyote, kwanza hii taarifa tunaipiga kapuni kwanza, alafu tunakwenda kwenye mchezo husika, tunamdunda mtu kwanza, alafu tunarudi mezani tunaliangalia waliloliongelea. Sasa kuelekea mchezo wa kesho, swala hili la kusema sio Okra akafungiwa, kwa tunalipiga kapuni, acha tumdufue kwanza huyu nani MC Alger kwanza, tukishambomoa kama tulivyombomoa yule nani na Mongole, alafu hapo tunarudi, kwa sababu nakumbuka kesho ni tarehe 7, mechi ya TP Mazembe tunakwenda kucheza tarehe 14. Kwa hiyo hizi siku 6 7 hizi tutakuwa tunakwenda kuwauliza FIFA gani? FIFA unaweza kukuta watoto wa Mudi hawa, sio FIFA wale unaowajua mimi wanaosimamia mpira wote labda Ulaya, Afrika Mashariki. Maana FIFA wale hawapo Afrika peke yao. Wale wanasimamia mpaka kwa kina Fernandes kule. Hao ndio FIFA unaojua mimi. Lakini hawa ambao wanasema tumefungiwa na Okra, hawa watoto wa Mudi. Kwa sababu watoto wa Mudi wanashindwa kufuatilia pila lao bovu. Wanatufuatilia sisi, ndio haya mambo unaweza kukuta wamevitoa vile vile vipeperushi vya miaka iliyopita huko miaka ya nyuma.
Wanapira bovu lakini wamewazidi bwana.
Nimekwambia hivi vitoto vya mwaka 2000 hivi vina shida. Kwa mpira gani aliokuwa nao mtoto wa Mudi? Kwa mpira gani aliokuwa nao mtoto wa Mudi? Hivi mtoto wa Mudi kabisa, mwana Yanga kabisa, na kuumiza akili mtoto wa Mudi. Mtoto lipi?
Lakini amewazidi point.
Alafu unajua mtoto wa Mudi unajua cha kubanga cha kubanga sana yule. Hebu niambie mtoto wa Mudi, unajua kwa nini alilazimisha kwenda kucheza ile mechi ya nani yule Pamba Jiji? Unajua? Kwa sababu alishaangalia kabisa kwamba asingecheza ile mechi ya Pamba Jiji ile. Si unaona mimi juzi nimembomoa na Mungu kule. Kwa hiyo maana mtoto wa Mudi anavuta picha kwamba nisingecheza mechi ile ya Pamba Jiji. Mpaka Sasa hivi mimi nishamshusha, sasa hivi angekuwa mabonde kuinama. Sasa hivi mimi nipo nyuma yake na mpangusa mgongoni. Sasa ashukuru, sasa hivi tupo kwenye mechi za kimataifa. Sawa eh? Vinginevyo mpaka sasa hivi ningekuwa nishamporomosha. Mtoto nimekwambia hivi tena, mtoto wa Mudu ukitaka kujua kabisa anajihada. Angalia Mama Samia Suluhu Hassan juzi katoa ndege tupeleke kule wapi kule? MC Alger kule Algeria kule. Mtoto wa Mudi kakataa. Na ndio maana akasema sasa haiwezekani Yanga ni mgeni ndege peke yake, kama huyu mtoto wa Mudi kakataa, basi nendeni kivenu venu. Mtoto Mudi kakataa. Mama Samia Suluhu Hassan alitoa ndege iweze kutusafirisha vilabu vyote viwili. Yanga tukasema yes, mama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katoa ndege twende kwa pamoja. Mtoto Mudi kakataa. Sasa Mama Samia Suluhu Hassan alipoona mtoto Mudi kakataa, akasema basi na nyie Yanga mnasema, Yanga na akasema basi bwana kila mmoja aende kivyake vyake. Ndio hivyo mwisho siku. Sasa mtoto wa Mudi kama anakataa ndege, basi na pesa za mama akatae vile vile.
Kwani nyinyi mmetaka mwende wote?
Kwani kuna ubaya gani kaka? Nimekwambia fitina zifanyiki kwenye ndege. Kwanza tukienda kule tungetua pale kwa mmoja, tumetua na ile ndege ya mama, ile ndege Air Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba tungeteremka pale Algeria mjini. Kwanza utofauti tena ni mkubwa sana mtoto wa Mudi. Mimi nashangaa kilichomfanya aogope sielewi. Utofauti ni mkubwa. Kombe la ligi ya mabingwa inachezeka pale pale mjini. Yaani kama tulivyoteremka airport hapo, ngome inakwenda kuchezeka kama Benjamin Mkapa. Na maana sisi tuko Dar es Salaam. Mtoto wa Mudi alikuwa anakwenda kusafiri, anacheza kama Da na Mbeya. Kwa hiyo hilo ndo kombe la shirikisho mtoto wa Mudi alikuwa anacheza kama Mbeya huko. Kwa hiyo kulikuwa kuna madhara yoyote. Sema mtoto wa Mudi, sema uoga wake tu. Ila mimi naweza nikasema kama kila muno abebe mzigo wake. Okay, si tuseme kwamba kila mmoja enda kapambanie nembo yake. Lakini uhalisia ndo huu hapa. Mama alitoa ndege, mtoto wa Mudi kakataa. Sasa tukirudi huko huko kwenye mambo ya okra, niwaambie mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Yanga, niwaambie wanachama wote wenye, maana sasa huku Yanga hakuna mashabiki, huku kuna wanachama tu wenye mabingwa ya kihistoria. Kwa hiyo kuelekea mechi ya kesho, swala la okra walipuuzie. Hilo swala la okra hilo walipuuzie. Alikuwepo mchezaji fulani hivi naye walizushaga hivyo baada ya okra. Kuna mchezaji naye walimzushiaga hivyo wakasema Yanga imefungiwa, lakini mwisho wa siku tukaona Yanga inasajili wachezaji wanatua tu, vyuma vinatua tu, vyuma vinatua tu. Lile swala likafa. Sasa tunakuja kwenye mchezo wa kesho ligi ya mabingwa. Tunataka tuanze kuchukua pesa za mama. Wanatokea watu washakunywa mkangafu na wanzuke, wanakwambia Yanga imefungiwa. Na ndio maana nimekwambia, nimekupa oda. Ukiona dirisha dogo limefunguliwa pap, naomba we nipe siku 5. Visipoteremka vyuma male tena Yanga atakuwa kwanza kusajili wachezaji wa kimataifa. Visipoteremka vyuma na majembe wakwenda kugombea ndoo ya mara 31 ligi kuu Tanzania bara. Baba nyumbani unapajua. Tena ikiwezekana waite mpaka vielele wote wale wanaosema kwamba Yanga imefungiwa. Njooni mliulize mbona vyuma vitui? Baba vyuma vinatua kama kawaida. Huu ni mtoli, nyama zipo chini kaka.
Zipo chini. Eh bwana.